إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Al-Hidayah na msikilizaji, tukiwa tunaendeleza pale ambapo tulipoachia katika pati ya kwanza kumzungumzia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na yule mtu mwema, kuna kitu gani kimetokea. Nilieleza katika pati ile mitihani aliyoipata Nabiullahi Musa baada ya kuwa amegombelezea akampiga mtu, basi yule mtu ikawa ndo sababu ya kifo chake mtu. Akakimbia akaenda huko maeneo ya Madian. Sasa kati anaelekea maeneo ya Madian, akatokea katika sehemu ya kisima, kulikuwa na umma wa watu wengi wakinyesheleza mifugo yao. Musa naye akafika. Alipofika pembeni, akawakuta mabinti wawili wanawazuia mifugo yao isichanganyike na mifugo mingine. Akawauliza Musa alayhi salatu wassalam kwa huruma, akasema, nyinyi mna habari gani? Mbona hamuingii na nyinyi katika maeneo haya kunyesheleza mifugo yenu? Akasema, sisi bana hatuna nguvu, sisi madhaifu kama unavyotuona, sisi ni wanawake, hatuwezi kupigana vikumbo na watu wao ambao wanamume. Basi Musa alayhi salatu wassalam yeye akabeba jukumu hilo la kuwasaidia. Kwa hiyo jukumu la kuwasaidia Musa ni kazi anayoifanya deiwaka, sio kazi ya kuajiriwa. Na akaifanya kazi ya kujitolea Musa alayhi salatu wassalam. Akafanya kweli. Inasemekana kulikuwa na kisima pembeni kina jiwe kubwa sana, hakuna mtu ambaye anaweza kulinyanyua na watu wanaona tabu. Musa alayhi salatu wassalam akalinyanyua lile jiwe peke yake. Kwa hiyo akawasaidia mabinti wale, mifugo yao wakanyesheleza, wakaenda zao. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili wanasema Musa kwa sababu alikuwa na nguvu akaweza kwenda kupigana nao vikumbo wale mabwana na kutanguliza mifugo ya wale mabinti kwenda kunyesheleza, na akawanyesheleza, wakaenda zao, wakarudi nyumbani. Siku hiyo walirudi nyumbani mapema. Baada ya kurudi nyumbani mapema, yule mja mwema akashangaa mabinti wake wamerudi nyumbani mapema. Ndipo alipowauliza, leo mbona mapema mmerudi? Ndipo akatoa kisa, bana, kuna mtu mmoja mbili tatu katusaidia, huyo mtu yuko hivi na vile, ana sifa hizi. Basi akasema, akamwiteni huyo mtu tumuone. Huyo mtu anaonekana ni mtu wa kheri, huyo mtu mwema huyo, anatakiwa aonwe huyo. Basi wale mabinti wakaja, mmoja wao akaja kwa haya, fajaat ihdahuma ala istihya, mmoja wao akaja huku anaona aibu, anaona haya ile ya kiheshima ya kuwa binti kweli amelelewa. Ndipo alipofika, qalat, akasema, inna abi, hakika baba yangu, yad'uka, anakuita, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, ili akulipe. Hapa mada yetu ni ujira wa mfanyakazi. Ujira haqul amili fil ajr, haki ya mfanyakazi katika ujira ule, ujira yale malipo yale. Kwa hiyo hapa unaona Qur'ani Suratul Qasas aya 25 imeturipotia kuwa Musa alayhi salatu wasalam amepata ujira wa kazi aliyoifanya. Ndipo akasema qalat inna abi, hakika ya baba yangu, yad'uka, anakuita, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akulipe malipo ya yale kwa kazi ile ya kutusaidia sisi kutunyesheleza mifugo yetu. Kwa hiyo hapo Musa alayhi salatu wassalam akapata ujira wa kazi aliyoifanya. Lakini ujira huu ulikuwa tena akaongezewa kazi nyingine vile vile, ili kuna kitu akipate. Kitu gani? Ilikuwa apewe jiko, kama wanavyosema watoto mjini, apewe jiko bimaana apewe mke. Ndipo Qur'ani tena katika Suratul Qasas aya 27 mpaka 28 Allah anasema inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allahu min as-salihin. Qala dhalika baini wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Musa sasa akapata ajira rasmi. Ajira hiyo ni ya miaka 8, au akaambiwa akasema kama utatimiliza miaka 2 mbele, 8 ikawa na 2 ikawa miaka 10, hilo ni juu yake, hakuna shaka, ili akifanya kazi hiyo alipwe malipo mahari, hiyo ni mahari ya kuoa mmoja katika wale mabinti. Ndio akasema yule mja mwema akasema, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, hakika mimi nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu hawa wawili. Angalia katika hawa mabinti wawili, yupi atakayekufaa, atakayekupendeza, umempenda, basi mimi nitakuozesha, lakini ala an taajurani thamaniya hijaj, unitumikie mimi miaka 8. Miaka 8 hiyo ikikamilika, basi ujira wako utakuwa umeozeshwa binti mmoja katika hawa mabinti. Fa in atmamta ashra, kama utatimiza miaka 10, fa min indika, hilo ni lako wewe mwenyewe, hatuna sisi kinyongo na wewe. Kama utaongeza miaka 2, 8 ikawa 10, basi hakuna shaka. Akasema yule mja mwema akasema, wama uridu an ashuqa alayk, sitaki mimi kukupa dhiki na tabu. Satajiduni insha Allahu min as-salihin, insha Allah, akipenda Allah utanikuta mimi ni katika watu wema. Na kweli alikuwa ni mtu mwema. Qala Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam akasema, dhalika baini wa bainak, hakika mkataba huo ni mkataba wangu mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe. Ayyama al-ajalaini qadaitu, kati ya mida yote miwili hiyo au vipindi vyote hivyo, vipindi vya miaka 8 au miaka 10, nikivimaliza, fala udwana alayya, hakuna uadui wala hakuna tabu wala lolote au longolongo kama wanavyosema. Wallahu ala ma naqulu wakil, na Allah kwa haya tunayoyasema, Allah ni msimamiaji au msimamizi katika hili. Sasa wa fi hataini alayataini al-ajr, katika aya hizi mbili zote umeona neno ujira. Hapa tunajifunza kuwa ala, kumbe haki moja ya kwanza kabisa ya mfanyakazi ni nini? Haqul amili fil ajri, ujira lazima uwepo. Hakuna kazi ikafanywa kazi, mazali kazi ni kazi, ujira uwepo. Isiwe tena maneno baadaye kupeana kusema basi bana tutakuombea dua. Sawa, niombee dua lakini nipate na ujira ule ambao mimi utakuwa ndio sehemu ya kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo ujira upo, huwa ma arafnahu min iwad, jambo ambalo tunalijua kuwa ujira ni kitu badili ya kitu fulani. Lakini kitu kimoja ambacho nataka mkielewe hapa, unaona kabisa mfanyakazi yani mwajiri hakutaka apate tabu mfanyakazi wake, hakutaka ambebeshe khidma, huduma au amal ambayo ndani yake ina mashaka. Wamekubaliana vizuri, akasema wama uridu an ashuqa alaik, akasema mimi sitaki nikupe dhiki na nikupe tabu. Hapa vile vile tunataka tujifunze kwa waajiri, asimlazimishe eti huyu mnamlipa basi akaanza kumlazimisha kazi ngumu, kazi ambayo pengine yeye hata akiambiwa hawezi kuifanya. Hapa tumejifunza katika hilo, katika hili. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi hadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam najidu aidan talazuma baina al-ajri wal amal. Katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile tunaona kulazimiana ujira na kazi, kulazimiana neno ujira alafu baadaye ni kazi, au ni kazi alafu baadaye ni ujira. Rawa al-Bukhari, Imam Bukhari amepokea hadithi hii katika sahihi yake, ni hadithi ya 2102, na katika Muslim, Sahihi Muslim Hadithi hii ni hadithi ya 1577. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas ibn Malik anapokea hadithi ya Mtume. Anas ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokea kisa hiki. Amesema hajama Abu Tayyibata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Tayyiba huyu alimfanyia hijamu Mtume, alimpiga chuku, alimchanja na kumtoa damu chafu, ndio inaitwa chuku hiyo katika lugha ya kidaktari inaitwa hijama. Hajama Abu Tayyibata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Abu Tayyib alimfanyia hijamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kazi hiyo, kazi yake yeye ni hijamu. Huyu ni mpiga chuku huyu. Fa amara lahu bisa'in min tamri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ujira wake apewe pishi moja ya tende. Pishi ya tende, yani pishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inafika kama kilo 4 hivi au kilo 3 au kilo 3 kasoro au kilo 4 kasoro. Ujira wake wa kumpiga chuku Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi apewe pishi ambayo imejaa tende. Kwa hiyo hapo tunaona kuwa Abu Tayyib alifanya kazi ya kumpiga hijama Mtume sallallahu alaihi wasallam, malipo yake yakawa pishi ya tende. Wahatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza sana ala ta'jili ujra, kuwa yule mfanyakazi au mwajiriwa apewe ujira wake, asipunjwe, apewe ujira wake baada intihai amalihi, baada ya kumaliza kazi yake. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anapokea hadithi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'tu al-ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Katika riwaya nyingine, a'tu al-ajira haqqahu, anasema mpe mwajiriwa, mfanyakazi, mpe ujira wake, mpe haki yake, kabla an yajifa araquhu, kabla jasho lake halijakauka. Usimpige tena danadana. Leo kuna watu katika maisha haya tunayo leo, kuna watu waajiriwa wao wanawapiga danadana. Njoo kesho, baada ya kashamkamilishia kazi yake, njoo kesho kutwa, njoo baada ya swala ya dhuhuri, njoo baada ya swala la asri, njoo baada ya swala ya isha, njoo baada ya maghribi, njoo baada ya swala ya subhi, njoo njoo njoo, zimekuwa nyingi. Tayari yeye kazi yake kashatekelezewa tayari, maana kazi yake imekamilika, lakini ujira sasa hapo ni shughuli. Kwa hiyo anamdhulumu. Tutaona insha Allah katika riwaya nyingine, tutaona katika kipati nyingine inayokuja insha Allah dhulma namna ilivyokuwa mwisho wake ni mbaya sana, ni mbaya sana ndugu zangu, na hasa nyinyi waajiri. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza vipi kwa wale wanaowadhulumu waajiriwa wao, hawapi haki zao pale ambapo kazi zao zimeshakamilika. Kwa hiyo ungana na mimi insha Allah katika pati ya tatu sasa, tuone namna gani dhulma, wale ambao wanaofanya dhulma kwa waajiriwa, Allah au Uislamu umezungumza vipi. Napenda kukumbusha mara kwa mara kila mwisho wa kipindi kuwa msisahau kusubscribe channel yetu hii ili mpate mengi mazuri, na vile vile like na comment, natoa ushauri ili tuboreshe zaidi, ili Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wapate faida, waone Uislamu unazungumzia nini wale Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu wajue kuwa Uislamu ni dini ya haki, siyo dini ya maneno maneno na bla bla bla. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.